Ndogo la Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, Samuel Wamae ametoa onyo kali kwa walio na hulka ya kuegesha magari ya mizigo kwenye maeneo yaliyotengewa wapita njia. Watakaokiuka watachukuliwa hatua kali za kisheria. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru anatuarifu.
Hii ndio hali ya kawaida nyakati za usiku mjini Naivasha, mtindo ambao umeendelea kwa kipindi kirefu kwenye mji unaopokea wasafiri wengi. Magari ya kusafirisha shehena kwenye maeneo mengine huegeshwa humu, madereva wake wakipata malazi kabla ya kuamkia safari, jambo linaloleta kero hapa.
Wameharibu kama huku kando kumetengenezwa na cabros. Hizi cabros are not meant for heavy trucks. Zikipanda juu hizi cabros zinaanza kufunjika, zinaanza kuharibika na kushuka chini.
Kuna vile hizi pavement haijatengenezwa kama lami kwenye zinapitia, so with the time wakiendelea kupack juu pavement zita spoil.
Maeneo yaliyotengewa wapita njia yakiharibiwa pakubwa na uegeshaji huu.
Na ile pavement vile imejengwa haukujengwa in a way inaweza chukua uzito wa lori, so unapata ya kwamba zile pavement zinaharibika.
Wametuharibia pavement, na pavement tunajua ni ya watu wa miguu kupita kama sisi.
Mataa ya barabarani hayajasazwa, kwani mengi yamegongwa na kuharibiwa vibaya, madereva wa magari haya wakilaumiwa.
Street light zimekuwa ziking'olewa, hatusipati tena, mpaka unakuta saa zingine asubuhi zimeangushwa hata karibu bila hasara kubwa, sababu ziko na live wire.
Msimamizi wa gatuzi dogo la Naivasha Samuel Wamae sasa ametoa onyo kwa wanaokiuka utaratibu wa uegeshaji.
I know there is shortage of the police officer, lakini itaongea na Bwana Waweru ili watusaidia kwamba kuona ya kwamba hizi maroli hazipakiwi kwa pavement, sababu ikiendelea kupakiwa kwa pavement within a very short time itaharibu.
Mji huu ulinufaika na marekebisho haya kufuatia ukarabati wa barabara ya Naivasha kuelekea mjini Nakuru zaidi ya mwongo mmoja sasa, na umenufaika kutokana na biashara ya vyumba vya malazi. Walakini, kaunti hii ikiombwa kutenga nafasi ya uegeshaji wa malori haya.
Suluhu nzuri ni watenge mahali pa trucks kupark. Kama trucks haziwezi park nje ya town, then bado suluhu itakuwa ni shida.
Nitaweza omba Lee Kinyanjui atutafutie parking ya hii marori, sababu by the way itaweza tuletea pesa, si ati lazima isimame Longonot.
Wale walifanya planning ya Naivasha ile miaka ya zamani wako wameona ama wameipangia kama a transit point.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.